Waheshimiwa madiwani, mnayo bahati, lakini pia watu wa Mbeya tunayo bahati kubwa. Tunayo bahati kubwa kwa sababu tumempata mbunge ambaye anajitolea kwenye nyanja mbalimbali katika wilaya yetu. Mbunge huyu ni tunu kubwa sana kwa maslahi ya watu wa Mbeya. Leo anakuwa mfadhili wa mashindano makubwa kabisa yanayojumuisha timu takriban 33. Anakusudia kutoa zawadi zenye thamani ya shilingi milioni 6,700,000. Dr. Tulia wewe. Nani kama Dr. Tulia?
Hakuna.
Hakuna na hata kuwepo. Nyie watu wa Mbeya ni mashahidi. Mimi katika kipindi changu cha mwaka mmoja nimeshuhudia na nimeshiriki mambo mengi yanayofanywa na mbunge kwa juhudi zake binafsi, mambo ambayo hayajawahi kufanywa tangu Mbeya imezaliwa. Uongo kweli? Natanguliza kusema maneno haya nikiwa na maana. Nyie vijana leo mnapata fursa ya kucheza, mnapata fursa ya kupata zawadi, mnapata fursa ya kupata jezi, lakini michezo ni ajira. Kiongozi wa mwenyekiti hapa alikuwa ananiambia kwamba zipo timu zinaangalia vipaji mlivyo navyo ili muweze kusonga mbele kwenye timu zetu kubwa. Tunayo bahati mkoa wa Mbeya sasa unapata timu kadhaa ambazo zitakuwa zinacheza ligi kuu. Kwa hiyo juhudi za mbunge, juhudi za chama cha mpira wa miguu, manake zinakwenda kutengeneza ajira kwenu. Dr. Tulia wewe. Sina maneno mengi ya kusema kwa sababu tunatakiwa tuendelee kuangalia soka, lakini kubwa kuliko yote tuendelee kumuunga mkono mbunge wetu. Huyu mimi namuita mbunge wa kitaifa, hakuna anayefanana naye. Na mie kama mkuu wa wilaya ambaye mbunge wangu ni spika, lazima nihakikishe kwamba tunamtendea haki huyu mama, anafanya kazi kubwa.